Tungali bado tuko katika majonzi ya kumpoteza spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Yustino Ndugai, ambaye amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Kongwa mkoani Dodoma. Katika kipindi hiki cha maombolezo, viongozi mbalimbali wanashiriki, na wakati wa maziko yake, miongoni mwa watu ambao wamehudhuria mazishi hayo ni aliyekuwa mbunge wa jimbo la Nzega Vijijini, Hamisi Kigwangalla, ambaye siku za hivi karibuni taarifa zilitoka zikionyesha kuwa ameshindwa katika kura za maoni za awali za ndani ya chama kugombea ubunge wa jimbo hilo. Tumezungumza naye na hiki ndicho alichokisema kuhusiana na kilichotokea.
Kwenye ushindani linaweza likatokea jambo lolote. Hata timu nzuri saa nyingine hushindwa na timu ya hovyo hovyo. Saa nyingine wanasema hata saa mbovu husema kweli walau mara mbili kwa siku.
Ndio.
Kwa hivyo safari hii nimezidiwa maarifa.
Ndio.
Nimezidiwa maarifa, basi matokeo yote yale ni halali.
Ndio.
Kwa hiyo tunasubiria vikao, kwa sababu yale ni maoni tu ya wanachama wenzangu kwenye jimbo, lakini bado kuna maoni ya vikao na mwisho wa siku bado kuna uamuzi wa mwisho ambao utatolewa na vikao vya juu.
Ndio. Ndio. Mchakato bado
Kwa hivyo mi bado niko optimistic, bado nina matumaini kwamba kazi niliyofanya kwenye chama na serikali kwa miaka 15, uzoefu wangu, umri wangu, uwekezaji wangu kwenye siasa, kwenye chama, nazo ni factors za kutazamwa, na vikao vina watu wenye busara, wanaweza wakaona kwamba hapana, sio muda wa kupeana mkono wa kwaheri na Kigwangalla, wakasema tumrudishe aendelee kupambania jimbo lake.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna mambo mengi ambayo tumeanzisha na nadhani ingependeza nikaendelea kuwa mbunge nikamalizia, labda pengine baadaye huko nikafikiria kuretire mimi mwenyewe, lakini sasa kama nitaretire kwa lazima itakuwa sawa vile vile.
Ndio. Ndio.
Ni matokeo, yote ni matokeo.
Matokeo.
Kupata ama kukosa ni matokeo.
Ndio, ndio.
Anakufa mtu bwana, ije kuwa mimi kukosa ubunge, yote yanatokea tu.